Baba karibu. Huyo Baba Filipo. Huyo Filipo Mpango.
Ni daraja muhimu sana ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuona changamoto kubwa ya wananchi kupita kwenye daraja hili ambalo Mheshimiwa Makamu wa Rais utaona pale walikuwa wanatumia kiteputepu, daraja la kamba, lakini daraja hili lina kina kirefu sana na linakuwa na maji mengi, kwa hiyo ilikuwa inahatarisha sana maisha yao.
Kama ndiyo mlikuwa mnapita hapo nilikopita, na nilipata tu jeuri kwa sababu wakati nimesimama hapa niliona akina mama wanawahi, walipoona naenda hivi wakapita juu ya daraja. Nikasema lo, kama ndiyo mlikuwa mnapita hapa, ndiyo maisha yenu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa Mwenyezi Mungu aliyempa maisha ya kuhudumia wananchi wa Tanzania. Hili daraja mnalistahili. Hili daraja sisi kazi yetu ni kuzitunza na kuzitumia vizuri kwa niaba yenu. Hizi ni kodi zenu. Kwa hiyo hongereni sana. Ninawapongeza kwa dhati kwa kupata kiungo hiki cha usafiri kuweza kwenda huku au huku.
Huyo Filipo Mipango. Baba Filipo.
Kitengo hiki cha wanafunzi wenye mahitaji maalum kilianza mwaka 1990 kikiwa na wanafunzi 8, lakini walienda kuongezeka mpaka kufika 2012 wakawa wanafunzi 16.
Serikali imejitahidi kujenga haya mabweni na kuboresha miundombinu ya hawa watoto wetu wenye mahitaji maalum kuja kupata elimu yao hapa na kulelewa. Naomba niwakumbushe wananchi wa wilaya hii ya Kondoa, mkoa wetu wa Dodoma na taifa kwa ujumla, watoto hawa tusiwafiche. Kwa kama hivi kuna nafasi 200 kwa ujumla wake, lakini watoto waliopo ni 30 peke yake. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi na walezi tutumie nafasi hii kuwatafuta hao watoto, kuwaleta nao ili waweze kupata huduma hii muhimu. Na ninawaomba viongozi wa dini, viongozi wa chama na vyama vingine, viongozi wa serikali katika mkoa huu wa Dodoma, kwa kuwa tuna nafasi hapa, ndugu zangu wa Kondoa, wale ambao bado wamebaki nyumbani waleteni kwenye kituo chetu hapa. Nimeridhishwa sana na lile jengo la kisasa la halmashauri ya Chemba ambalo limegharimu pesa nyingi, bilioni 4.6 na ushe, ambalo sasa Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi kwamba njia sahihi ni kuwasogezea huduma wananchi wa Chemba kutoka kule Kondoa mlikokuwa mnakwenda sasa hadi hapa. Kwa hiyo hongereni sana, mmepata jengo zuri, nadhani limebadilisha pia mandhari ya mji wetu wa Chemba, si ndio? Lakini pia naomba sasa watumishi watakaofanya kazi kwenye jengo lile walitunze.
Dr. Philip Mpango.